Fulana zilizo na maandishi ya vichekesho na mabuibui yenye rangi mbalimbali za kuvutia na maua ya kumetameta ndio mtindo wa kisasa unaopendwa na watu wengi. Wengi wameonekana wakinunua nguo hizo katika maduka mbalimbali hapa Nairobi kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid ul-Fitri mwaka huu.
Kama ilivyo kawaida, sikukuu ya Eid inapokaribia, maduka huwa yamefurika wateja, kila mmoja akitaka kujichukulia nguo na bidhaa zingine za kupendeza kwa ajili ya siku hiyo. Wenye maduka huwa na pilikapilika za kuhakikisha kuwa wanawauzia wateja wao nguo za kisasa ambazo hazijapitwa na wakati, kwani wengi hawapendi kuachwa nyuma.
Watu wanapenda buibui mingi, ile butterfly inaitwa Bawain, Bahraini, Kirabu, ingine inaitwa ya belt na gathers, ingine inapenda mkono kubwa hivi, design mingi tofauti. Najua hawezi more design, hawezi sema yote sahi mara moja.
Wakati wa Eid ni siku ya furaha kwa sababu kila mtu anataka angare vizuri na nguo mpya, waende sala, washerekee, wasali na nguo mpya.
Mabuibui ya mwaka huu hayana tofauti kubwa na yale yaliyokuwa mwaka jana. Kulingana na wataalamu wa urembo, hiyo ni kutokana na kujirudia kwa mitindo.
Yani fashions ni kama circle, unaanza hapa unazunguka unarudi tu. Sasa unaongeza tu vitu vitu kama masimu, unajua umeanza simu ya zamani mpaka sasa unaleta kitu digital.
Mbali na mabuibui, pia kuna nguo mbalimbali kama mashati, fulana, skati na mavazi mengine mengi ya kike ambayo pia ni ya kisasa.
Hizi siku hizi ni fashion, yani unaandika smile, unaandika. Zamani ilikuwa unaandika WhatsApp, Facebook nini, sasa isha kwa zamani. Siku hizi unaandika ma words kama dreams, kama jokes, kama smile, kama I am happy. Hata wengine unachora ile mama iko na mimba, unachora chora, unachora watoto hivi yani kama nanunua maziwa siji iko ile kamba.
Nguo za kisasa za watoto za kila aina pia huuzwa msimu wa sikukuu. Watoto huvaa mavazi ya kupendeza kwa sherehe ya Eid.
Siku ya Eid ni raha, sio kazi peke yake. Watu nasali tarawehe, nasali tahajjud, sasa watu washachoka. Hiyo ni chance yani kufuraha after kufunga Ramadhan.
Nimenunua kanzu, jeans na shoes. Yeah.
Sali.
Sikukuu ya Eid ul-Fitri husherehekewa baada ya kukamilika kwa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.